Hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi? Vijineno neno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi. Achambia tukane hata niuwe shasamee, mzazi ni mzazi.
Nimekutana na binti ambaye kipaji chake kimenifanya mimi nizungumze naye hapa. Ameimba nyimbo vizuri ya HARMONIZE. Sasa nikatamani kufahamu mambo mengi zaidi. Mambo, jina lako nani?
Poa.
Jitambulishe, ongeza sauti.
Okay, jina langu naitwa Neema, natokea Buza, kituo cha Camp Caleb.
Sawa, unasoma darasa la ngapi au uko kidato cha ngapi?
Mimi nipo kidato cha pili, shule ya sekondari Kitunda.
Okay, kidato cha pili. Safi. Nimekusikiliza unaimba nyimbo ya HARMONIZE vizuri kiasi hiko. Ni binti ambaye unapenda muziki au ni binti ambaye unampenda msanii HARMONIZE?
Actually napenda sana mziki, yani napenda mziki sana kuliko kitu kingine chochote. Hata mzazi wangu nimemwambia kwamba napenda sana mziki. Akaniambia it is okay. Akanipeleka kujifunza mziki.
Kwa hata shule pale unasoma lakini bado unajifunza muziki.
Yeah, nasoma shule na bado najifunza mziki.
Umeimba vizuri sana nyimbo ya HARMONIZE. Labda watu wanaweza wakasema kutokana na beat iliyokuwepo pale, tunataka utuimbie kidogo kwanza hapa, lakini pia utuambie ni nyimbo ngapi ambazo, ni nyimbo gani ambazo tofauti na HARMONIZE ambazo unazifahamu. Unaweza ukatuimbia kidogo?
Yes, naweza kukuimbia nyimbo gani nataka?
Hiyo ulioimba kwanza kwenye jukwaa hapo, lakini pia unaweza ukatupa nyingine ili watu wasione kama unaimba ya unapenda sana nyimbo labda za HARMONIZE peke yake.
Hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi? Vijineno neno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi. Achambia tukane hata niuwe shasamee, mzazi ni mzazi. Yeah.
Wow, nice. Kuna nyimbo nyingine ambayo unaweza ukatupa kwa sababu nimependa sauti yako.
Oh, ya msanii mwingine? Okay. Napenda kuimba nyimbo ya nani? Taimba ya actually naimbaga sana dini, kwa hiyo acha niimbe nyimbo moja lakini ya kibongo.
Uambie songezi neno nishaweka nukta, wajue nilitulia sikufurukuta. Waambie nimejipana sitofurukuta, mie nipeleke vyovyote mwendo wa guta, hata uuze karanga. Nimeridhia kidogo tutachanga. Wanasema umenipiga manyaga, niloge ni uwe nimefundwa na nyakanga.
Asante.
Natamani kufahamu, umeniambia upo kwenye kituo cha kulelea watoto, sio?
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wako wote hawapo au ikoje? Unaweza ukatusimulia kidogo?
Baba simfahamu. Nimeishi na mama mpaka nakuwa nimefikisha miaka kadhaa nikawa mamangu hana uwezo tena, nikawa nimepelekwa. Serikali ikanisaidia ili niweze kusoma, ikanipeleka kituoni. Ndio.
Safi sana. Tumekuona kwenye event ya HARMONIZE hapa ambaye ameamua kuandaa kwa ajili ya watoto yatima, wajane na watu wenye umri mkubwa. Kwa upande wako wewe, unaweza ukatoa maneno gani au unaweza ukasema nini kwa hiki kitu ambacho amekiandaa HARMONIZE?
Ni kitu kizuri na pia kujitolea ni mojawapo ya vitu ambavyo vipo kwenye Biblia pia. Niambia mkono unaotoa ndio unabarikiwa zaidi kuliko mkono unaopokea. Kwa hiyo kile alichokifanya ni kitu kizuri na Mungu amuendelezee maisha marefu ili aweze kuwasaidia na watoto wengine ambao wanakuwa sasa hivi.
Unatamani ukimaliza labda shule, unatamani kuwa msanii au kuna mambo mengine ambayo unatamani kuyafanya?
Napenda kuwa msanii. Napenda sana sana sana. Ndio maana hata waliposema ajitokeze mmoja aweze kutoa nyimbo moja ya HARMONIZE nikaenda kwa sababu napenda sana muziki.
Kwa wasanii wa kike wa Tanzania hapa, ni msanii yupi ambaye anakuvutia?
Msanii ananivutia na ana sauti nzuri ni Ruby. Ruby ana sauti nzuri sana. Yaani nikisikizaga sauti yake na akifanyaga nyimbo cover waga nafurahia sana, waga anaimbaga vizuri sana.
Kwa wewe kupata hiyo ruhusa ya kuendelea kusoma lakini pia kuendelea kujifunza muziki na bado upo kwenye kituo cha kulelea watoto, una kitu gani cha kuwashauri wazazi ambao labda wana fursa ya kukuza vipaji vya watoto wao lakini huenda hawafanyi hivyo?
Wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto akiwa amechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja anafeli. Hilo hapana. Unaekea muda tu kwamba huu ni muda wa prepo, huu ni muda wa kufanya mazoezi yako ya kuimba na muda wa kazi zako za nyumbani za kawaida. Kwa hiyo mama, usikate tamaa kwa sababu eti mwanao anaimba nyimbo basi atakuwa faulu darasani. Hicho kitu nakata kwa sababu sio kwamba watu wote ambao wanaimba na kusoma wanapoteza masomo yao, hapana.
Vipi lakini wewe darasani pako vizuri?
Darasani papo vizuri, siwezi kusema papo vibaya, papo vizuri sana sana sana.
So mama yako ni mgonjwa lakini unakutana naye, sio?
Mamangu nakutana naye like.
Nimevutiwa na kipaji chako ndio maana nikataka tufahamu machache zaidi, lakini kikubwa hasa ni kipaji chako ili Watanzania wengi waone. Labda umesha gain confidence tayari, tunaweza tukaimba sasa au
Sawa. Najaribu kutafuta nyimbo gani niimbe.
yoyote zile ambazo wewe unazipenda ili nikiposti Watanzania waweze ku yeah.
Haya, nitaanzia kati. Uambie songezi neno nishaweka nukta, wajue nilitulia sikufurukuta, waambie nimejipana sitofurukuta, mie nipeleke vyovyote mwendo wa guta, hata uuze karanga. Nimeridhia kidogo tutachanga. Wanasema umenipiga manyanga, niloge ni uwe nimefundwa na nyakanga. Asante.
Nice bana, hongera sana.
Asante.
So mipango ikoje sasa, kwa sababu mbali na kwamba unasoma na unataka uwe mwanamuziki baadaye mzuri, wewe binafsi mipango yako ikoje ili kuendeleza sauti yako nzuri isipotee kabisa?
Mipango yangu ninafanya mazoezi kwa wingi, everyday nakimbia kiasi fulani cha umbali, na pia huwa nafanya mazoezi ya pumzi kama hivyo kukimbia na hivyo na kupiga kelele shout fulani ili sauti yangu iweze kucover every day. Yeah. Ninapopata muda au napata wazazi wangu wakipata, walezi wangu wakipata pesa, wananunulia mfano mayai hivyo, yani nakula ili mradi itengeneze sauti yangu. Na ni kwa sababu wanapenda kitu ninachokifanya na wanafurahia. Kwa hiyo ndio maana anasaidia. Kwa hiyo fanyeni, wanaotaka kuwa mwanamuziki, fanya mazoezi sana, unaweza kuwa na sauti nzuri. Yeah.
Majina yako tafadhali ya kwako ya shule kabisa.
Naitwa Neema Mara Fabian.
Jina la usanii?
Jina usanii sina, lakini kuna siku moja nilikuwa nawaza niite jina gani. Kuna jina fulani nilikuwa nalipenda la mtoto, nikaunganisha jina yake nikapata Fona. Kwa hiyo napenda jina kuna Fona na Mia.
Ufanye Fona.
Kwa hiyo majina tunayapenda sana.
Ukitoa wasanii wa Tanzania wa kike, labda kuna msanii wa nje ya Tanzania ambaye labda pia unampenda?
Ndio.
Nani?
Simi.
Sauti zinafanana.
Asante.
Bana, mimi nilikuwa natamani mengi zaidi kufahamu kutoka kwako, lakini nafikiri hii inatosha, na tatamani pia kupata hata namba kutoka kwa walezi wako ili next time tukukaribishe studio kwetu ili tuweze kufanya mazungumzo zaidi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.